Nakukaribisha katika sehemu ya 6 ya simulizi nzuri iitwayo Samaira. Ilipoishia sehemu ya 5 ni baada ya mama yake na Ariani kukutana na mwanaye, huku Jessica akiwaza kuwa mama aliyekuwa akimtesa alivyokuwa anafanya kazi za ndani nyumbani kwao ni mama yake na Ariani. Jessica aliwaza na kusema, jamani, Mungu wangu, je, akimwambia Ariani yale mateso ambayo nilikuwa namfanyia itakuwaje? Pale pale alisogea pembeni, alimpigia simu baba yake, kisha mazungumzo yakaanza. Baba, naomba umrudishe yule mama ambaye alikuwa anafanya kazi hapo nyumbani na mshahara umlipe hata 500,000. Baba, naomba ufanye hivyo, la sivyo mwanao nitakuwa kichaa. We Jessica, una nini leo? Yule mama alishaondoka na hata sijui yuko wapi. Jessica alimjibu, baba, niko naye huku Tegeta na ile nyumba ya Mbezi, naomba umpe huyo mama, la sivyo mwanao nitakuwa chizi. Baba yake Jessica alishindwa kuelewa mwanaye amepatwa na nini. Jessica, hebu rudi nyumbani uje kunielezea vizuri. Jessica alitoroka pale pale na hakumwaga mtu, hata Samaira wala Ariani. Alitafuta pikipiki na safari ya kwenda Sinza ilianza. Ariani baada ya kumkumbatia mama yake na kumweleza majanga aliyoyapata nyumba kuteketea, mama yake Ariani alimwambia, Ariani, nimekuja na mgeni huyu hapa, ndiye alinigonga na gari bahati mbaya. Namshukuru Mungu sikuumia sana. Amenihangaikia matibabu hatimaye nimepona. Ndo amenileta na gari hadi hapa nyumbani. Ariani aligeuza macho amwangalie kwamba huyo mama ni nani. Ndipo nyuso zao zilipogongana na kugundua kwamba mama huyo ndiye mama ambaye alishawahi kununua karanga maeneo ya Mwenge. Pia alimnunulia na chakula. Leo hii wamekutana tena. Ariani alishindwa kujizuia na kumkumbatia yule mama huku akitoa shukrani zake za dhati. Yule mama alivyomwangalia binti yake aliweza kuona ile bangili, na ile bangili anaijua. Mama yake aliita, Samaira, hiyo bangili umeitoa wapi? Hebu niione. Samaira kabla hajajibu mtu ambaye alimpa, aliitoa na kumuonesha mama yake. Mama yake na Samaira, kosa moja ambalo alilifanya ni kwamba ile bangili alishika na mkono ambao ulikuwa umevalia ile pete inayofanana na hilo bangili. Da, miale mikali ilitokea na kuingia machoni mwa Ariani. Ariani alidondoka chini huku akilia kwa uchungu. Kumbe ile bangili haikuwa ya kawaida, na mama yake na Samaira na mwanaye sio binadamu wa kawaida. Miale ilizidi kubadilika, miekundu, bluu, njano, na iliingia kwenye macho ya Ariani. Mama yake na Ariani alikimbilia mahali alikokuwa mwanaye, lakini kila akijaribu kusogea alishindwa. Anajikuta kwamba anarudishwa nyuma, anajikuta kwamba anarudishwa. Kulizidi kutokea nguvu za ajabu. Tukirudi nyuma kidogo kwenye vipande vya stori vilivyopita, baada ya mama yake Samaira alivyomgonga mama yake na Ariani na alivyompeleka hospitali, alirudi kwenye gari, alilamba ile damu ambayo ilidondoka kwenye siti. Leo tutajua mama Samaira na mwanaye ni akina nani na hiyo bangili ina kazi gani. Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza kuipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store. Mama Ariani alizidi kulia huku akitaja jina la mwanaye. Wakati huo Abasi na Jessica washaondoka, wamebaki wanne tu, na ilikuwa tayari ishatimia saa 1 usiku. Mama yake Samaira kila akijaribu kuitupa ile bangili ilishindikana. Iling'ang'ania pale ilivyogusana na pete. Pale pale radi zilizidi kupiga kwenye pande kuu za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Upepo mkali ulivuma. Mama yake Samaira alimwambia mwanaye, Mfunike mama yake na Ariani macho upesi. Samaira alimfunika mama yake na Ariani macho. Ndipo mama yake Samaira alianza kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Mama yake na Samaira alizidi kutoka pembe moja ndefu kwenye paji la uso, huku akifuka moshi mzito kwenye mdomo wake. Ule moshi ulianza kupaa hewani na kutengeneza mistari ya rangi mbili, bluu na kijani, ambayo sawa na ile bangili. Mama Samaira alisema, "Asante mwanangu, umefanikisha kunirudisha nilikokuwa nimetoka na kuacha mwanangu. Baki kwenye hii dunia, lakini bado niko na wewe. Leo hii naenda kukutana na baba yako. Nimepata njia ya kurudi nilikozaliwa." Mama yake Samaira alipotea. Alifuata ule moshi ambao ulitengeneza mistari miwili. Pale ndipo bibi alifunguka macho yake na kuweza kuona vizuri. Bibi alisimama na kuuliza, "Jamani, hivi naota au ni kweli ninaona? We binti, mbona umemkumbatia huyo mama macho?" Samaira baada ya kuambiwa vile na bibi alimwachia mama yake na Ariani. Mama hakuelewa chochote. Aliuliza, "Wewe, yule mama yako ameenda wapi?" Samaira alitabasamu na kusema, "Ameondoka. Hivyo naomba tumbebe Ariani tumuingize kwenye gari, kisha niwapeleke kwenye nyumba mpya. Kuanzia leo mateso yenu yameisha." Samaira alivyoangalia chini aliona ile bangili. Aliichukua na kuivaa. Samaira baada ya kumpakia Ariani alimpandisha na bibi kisha na mama yake na Ariani. Aliwasha gari, ndipo alisikia sauti ikimpa maelezo, na ile sauti ilikuwa ya mama yake. "Samaira, najua wewe ni binadamu ambaye una asili ya kijini. Naomba uhakikishe hao watu wanaishi maisha mazuri. Naomba uwapeleke Mbezi kwenye ile nyumba yetu mpya." Samaira aliwasha gari hadi maeneo ya Mbezi. Alifika akapiga honi. Mlinzi alifungua geti kisha akaingiza gari ndani. Ilikuwa ni nyumba ya kisasa, mlango ulifunguliwa na mdada wa kazi, kisha Ariani aliingizwa hadi kitandani akiwa hajitambui. Samaira alionekana si mgeni wa hiyo nyumba. Alienda chumba fulani hivi, alitoa chupa ambayo ilikuwa na maji meupe. Alimimina machoni mwa Ariani na kifuani. Ndipo pale Ariani alianza kuota ndoto. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Ariani akiwa na baba yake. Baba yake alimwambia, "Mwanangu, twende. Leo bahari inatoa utajiri. Nimeoteshwa ndoto." Ariani alimuuliza baba yake, "Baba, sasa bahari inatoaje utajiri?" Baba yake Ariani alicheka na kusema, "Mwanangu, hii stori ya bahari kutoa utajiri ni ya kutoka enzi na enzi. Ni pale inapotokea mwezi kuvutana na jua. Na leo imetokea hivyo. Tukienda baharini tutapata utajiri." Ariani alikubali. Aliondoka na baba yake. Walifika baharini, ndipo walikuta watu wengi wapo baharini wanasubiri kupata utajiri. Siku hiyo ilikuwa ni ya tofauti kabisa, tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ikitokea kupatwa kwa mwezi, basi ukienda baharini utakutana na vitu vya thamani. Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti, kwani walikutana na bahari ikiwa na mawimbi makubwa. Watu wengi wakiwa wamejaa baharini. Ariani akamuuliza baba yake, "Eti baba, hawa watu nao wanasubiri utajiri?" Baba yake alicheka na kusema, "Ndiyo mwanangu, hawa wote wanasubiri utajiri, maana leo bahari inatoa utajiri. Lakini baba, mbona watu wote hawa wapo wakubwa tu na hakuna watoto kama mimi? Kwa nini umenileta huku?" Ariani aliuliza. Baba yake alikaa kimya na kusema, "Mwanangu, huu utajiri unaweza ukawa wa kweli ama wa uongo, maana bahari huwa na tabia ya kumeza watu, na ikitokea hivyo basi mwanangu, naomba uhakikishe kwamba unamtunza mama yako, na ukikuwa na wewe usije ukafuata hizi mila." Basi siku hiyo mida ya saa 5 mwezi ulianza kupigana na jua, ila wanasayansi wanasema kupatwa kwa mwezi. Jua lilianza kumeza mwezi, ndipo giza lilianza kutanda. Baba alimkalisha mwanaye mbali kabisa na bahari, ndipo yeye alisogea kwenye kingo za bahari ili kuangalia kama bahari itarusha madini ama vitu vyenye thamani. Ariani akiwa anamwangalia baba yake akiungana na watu wengine baharini, aliwaza, ina maana watu wote hawa wakiwa matajiri dunia itakuwaje? Lakini wakati anawaza, yalitokea mawimbi makubwa ambayo yaliruka hewani na kwenda kuwakumba watu wote ambao walikuwa wamesimama pembezoni mwa bahari wakisubiri utajiri. Siku hiyo ilikuwa ni ya tofauti. Watu wote walimezwa na bahari kisha wakazamishwa ndani. Ariani alisubiri kwa muda, huenda atamwona baba yake, lakini hakutokea. Ndipo alipotokea ndege mzuri mwenye rangi ya bluu pamoja na kijani. Alikuja na kukaa mbele ya Ariani, huku mdomoni mwake akiwa na bangili. Aliacha ile bangili kisha akaruka na kutokomea mahali. Aliacha ile bangili na kutokomea mbali na upeo wa macho yake. Ariani aliinuka na kuokota ile bangili. Aliipenda kisha alitokea kumpenda yule ndege. Ariani alichukua ile bangili na kuiweka mfukoni. Cha ajabu, baharini hapakuwa na njia baada ya wale watu kumezwa na bahari. Alitokea mama mmoja alionekana akiwa makini akitafuta kitu. Alitokea mama mmoja alionekana akiwa makini akitafuta kitu. Alipita mahali aliko Ariani lakini hakumuona Ariani. Ila Ariani yeye alimuona. Alitizama na kusema, yule ndege alitua hapa. Sasa hiyo bangili iko wapi? Alitafuta lakini hakuiona. Ariani alitaka kusema kwamba bangili hii hapa, lakini kinywa kilikuwa kizito. Hatimaye taarifa zilisambaa watu kumezwa na bahari wakiwa wanasubiri kuona utajiri. Ariani alilia sana baada ya baba yake kutotokea. Alirudi nyumbani na kumkuta mama yake anaumwa akiwa hoi. Mama, amka. Nini tatizo mama? Ariani alimuita mama yake. Alitoa ile bangili, lakini alivyoiweka kwenye kitanda cha mama yake, alishuhudia kitanda kikivunjika chaga. Mama alidondoka. Ariani kwa kuwa alikuwa bado mdogo, alihangaika sana kumwinua mama yake. Hata hivyo mama yake alijaribu sana kujikakamua na alisema kwamba anahisi kifua kimembana. Ariani alimwangalia mama yake kisha akasema, "Mama, pole, ila nimeokota hii bangili, nimeipenda." Aliiweka kifuani mwa mama yake, ndipo mama yake alikohoa kwa nguvu. Alitoa mwanga mdomoni wa rangi ya bluu na kijani kama rangi ya ile bangili. Ule mwanga uliingia kifuani mwa Ariani, na ndipo toka siku hiyo alipata huo ugonjwa wa kupoteza fahamu. Turudi upande wa pili kwa kina Jessica. Alipofika nyumbani alikuwa akilia akisema, "Mama na baba, leo nakuwa chizi. Ariani wangu jamani, namtaka yule mama mumpe hata nyumba. Ariani hana nyumba." Yale maneno yaliwachanganya wazazi wake na Jessica. Ndipo baba yake aliuliza, "Una nini?" Jessica alipita hadi sebleni. Kufika sebleni alibaki mdomo wazi baada ya kuwakuta Kudra na Musa wamekaa kwenye masofa wameshika visu. Jessica alishtuka kidogo kisha akajisogeza hadi waliko akina Kudra na kuuliza kwa upole, "Kudra na Musa, ehe, niambie nimefuata nini hapa?" Kudra aliachia kisu kwa dharau kisha akasema, "Jessica, haiwezekani uiaibishe familia yako. Elewa kwamba baba yako na baba yangu ni marafiki. Inawezekana vipi umpende yule choko? Na kinachoniuma eti Musa humtaki. Halafu baba yangu kasema msimu huu wa mtihani ataenda kuonga walimu ili sisi watatu tufaulu kwenye mtihani." Jessica aliwaangalia kwa umakini na kuwauliza, "Naomba mniambie, kwa nini mmechoma moto nyumba ya kina Ariani?" Musa alidakia na kusema kwamba, sisi tuchome moto ili tufaidike na nini sasa? Sisi tuchome moto ili tufaidike na nini sasa? Hatujachoma moto sisi. Tulipata taarifa kwenye mtandao ndo tukafika pale na kuja kushuhudia.
Jessica alikaa kwenye kiti na kusema, ni kweli baba yako atatoa hela ili tufaulu au mnanidanganya? Kudra alisema, sasa tukudanganye ili iweje? Ndio hivyo, kama upo tayari useme, halafu tupange mishe nyingine. Jessica alitulia na kusema, ya, nakubali, ila wakitoa hela waambie waniweke mimi niwe wa kwanza, halafu wewe Kudra wa pili, halafu Musa wa tatu. Vipi hapo, si itakuwa poa? Wote waliitikia na kusema ndiyo, itakuwa poa. Lakini jioni nilipita kwa Mwalimu Farida na ameniambia kwamba wanafunzi watatu wa shule ya Makongo wamehamia pale kwetu, halafu wote wa kike, na inasemekana kwamba wana akili ile mbaya. Jessica kwa mshtuko alisema, he, wale wadada wamehamia shuleni kwetu? Sijui ndo akina Nana, Lucy na mwingine sijui nani yule. Kudra akasema, Joyce. Kudra akasema, na Joyce. Okay, tutawakalisha, msijali. Sisi tunatumia pesa, halafu wao wanatumia akili. Musa alisema, unajua kale kaboya ka Ariani kale kanajiona kana akili sana kale. Baada ya kuanza urafiki na Ariani, sasa tunataka tuunde mishe. Tutakula dawa ya unga, alafu tunapaa kwenye kitambaa. Kabla ya kuingia kwenye mtihani tunamziba mdomo. Akishavuta ule unga, akiingia darasani anasinzia tu. Hivyo akijibu swali moja analala. Na akilala si ndo tunapata nafasi ya kufaulu, au sio? Jessica alishangilia na kupiga makofi. Akasema, hapo bomba. Kisha akina Kudra waliaga na kuondoka zao. Walimwacha Jessica na mama yake. Jessica alianza kumhadithia mama yake. Mama, yule mama ambaye alikuwa anafanya kazi hapa, kumbe alikuwa ni mama yake na Ariani, kijana ninayempenda kuliko kitu chochote. Mama, kama kuna uwezekano tumrudishe hapa ili aje afanye kazi, halafu mumlipe mshahara mkubwa. Hapo ndipo atamshauri mwanaye awe mpenzi wangu, au tuwanunulie nyumba, maana hata hawana nyumba ya kuishi. Mama Jessica aliwaza, mwanangu, sikufichi. Yule kijana sidhani kama ataweza kuwa mpenzi wako, maana kwa unyama uliomfanyia yule mama, sidhani. Yale maneno ya mama yake na Jessica yalimfanya Jessica akose amani. Basi Jessica aliondoka na kuingia chumbani kwake. Tukirudi maeneo ya Mbezi kwenye jumba la kifahari, baada ya kukumbuka matukio ya nyuma jinsi alivyokotaga ile bangili, alizinduka huku akiita mama. Alikurupuka, alivyogeuka alimkuta mama yake kajiinamia. Mama alisogea na kuushika mkono wa mwanaye, kisha akamuinua, akaita, Ariani mwanangu, uko salama? Ariani akiwa na hema alijibu, ndiyo mama, lakini nimeota ndoto mbaya sana. Mama akamjibu, pole sana mwanangu. Ariani aliuliza, mama, hapa tuko wapi? Mama yake alitabasamu na kusema, mwanangu, hapa tupo Mbezi, na hii ni nyumba mpya ambayo tumepewa na mama yake Samaira. Lakini huyo mama amesafiri. Samaira ndo ameniambia hivyo. Ariani aliuliza, na bibi je, yuko wapi? Bibi yako yuko sebleni, anaangalia TV. Mamake Ariani alisema na kufanya Ariani acheke. Mama, asa bibi si kipofu, ataangaliaje TV? Ama anasikiliza? Mamake akamwambia, anaangalia, nenda utamuona. Ariani aliinuka na kuelekea sebleni. Alimkuta bibi kakodolea TV, anaangalia movie ya Kilio Changu. Ariani alijua labda bibi haoni. Alisimama mbele yake. Bibi akasema, Ariani, umeamka mjukuu wangu? Haya, kaa pembeni, usinikinge mimi naangalia TV. Pale Ariani alichoka, ndipo alipouliza, bibi, sasa hivi unaona? Eh? Bibi alitabasamu na kusema, hata sijui mjukuu wangu, nimejikuta tu naona. Macho yangu yalifunguka, sijui baada ya moshi mwingi ndo yakaamua yaone. Ariani alicheka na kusema, kweli haya maajabu.
Kiukweli Ariani, bibi na mama yake hawajui kitu chochote kile kilichokuwa kimetokea. Ila ukweli kamili Samaira anaujua. Na mpaka sasa Ariani hajagundua kama Samaira si binadamu wa kawaida. Ariani alishangaa kukuta nyumba ina mfanyakazi wa ndani, getini kuna mlinzi. Ilibidi aulize, "Mama, sasa hii nyumba tumepewa kivipi? Maana sijaelewa." Mama yake akasema, "Hata mimi sijui mwanangu, ila Samaira ameondoka, kasema kesho ndio atatuelezea vizuri." Basi Ariani alirudi kwenye chumba chake, aliwasha taa na kujisemea, leo hii taa inawaka, nitasoma hadi kieleweke. Na sasa sina mawazo tena, nimempata mama yangu, sasa hivi ni mwendo wa kusoma tu. Ariani alishika kitabu cha jiografia, lakini kila akifungua topic anajikuta kwamba anaijua yote. Sasa hadi akawa anajishangaa na kusema, kumbe watu wanaosoma kwenye umeme wanakuwa na akili hivi. Ariani aligairi kusoma na kusema kesho kitaeleweka huko huko. Asubuhi yake alizivaa nguo zake za shule kisha akatoka getini. Alianza kutembea mdogo mdogo. Ile anafika geti la shule, Ariani alishangaa mabinti watatu warembo kupitiliza, na walikuwa ni wageni machoni mwake. Walimkimbilia na kwenda kumkumbatia huku wakitaja jina lake. Ariani, jamani Ariani. Ilibidi aogope. Inawezekana vipi wanafunzi wageni wajue jina lake? Mi naitwa Joyce, nimehamia hapa shuleni kwenu. Nimetokea shule ya Makongo. Kiukweli hongera. Yaani siku ile uliimba vizuri sana. Nilikupenda sana Ariani. Joyce aliongea huku akimgusagusa mikono Ariani. Mara mwingine akadakia, yaani mimi naitwa Nana, naomba nikupokee kwa kitabu chako. Halafu leo ndo tunafanya mitihani eh? Ariani alisema, ya, tunafanya mtihani. Kisha aliondoka, hakutaka kuweka nao ukaribu. Lakini wakati anapiga hatua mbili, Ariani alishangaa alivutwa mkono. Kidogo kugeuka, alishangaa kumwona Jessica. Mtoto kaweka lipstiki, kapendeza mbaya. Ariani alimkazia jicho na kumwambia, ehe, unataka nini? Jessica alikwepesha macho yake na kumwambia, Ariani, toka mwanzo nakupenda, ila wewe hutaki kunielewa kabisa. Halafu leo nina zawadi ya mama yako, baadaye nitakupa. Ariani alimwambia, sawa, baadaye. Kisha akaondoka. Ile anataka kuingia darasani, alikutana na kundi la kina Musa. Wamesimama katikati ya mlango. Ariani alisalimia, mambo zenu. Akina Musa walikausha. Musa alitoa bisibisi kisha akamwambia, oya we boya, unaona hii? Leo lazima izame mwilini mwako. Kisha akarusha ngumi nzito ambayo ilimpata Ariani maeneo ya kwenye paji la uso. Uwi, jamani mkono wangu! Ni kelele za maumivu ambazo Musa alipiga baada ya kumpiga Ariani. Aliteguka vidole vyote viwili. Aliteguka vidole vyote, lakini Ariani wala hakuumia. Aliondoka zake na kwenda nje. Hatimaye muda wa kuingia darasani uliwadia. Ariani kila akiangalia hamuoni Samaira. Mara Abasi akaja. Vipi ndugu yangu, umemwona Samaira? Ariani aliuliza. Abasi alitabasamu. Ndiyo, nimemuona. Yupo zake kule kidato. Ndiyo, nimemuona. Yupo zake huko kidato cha kwanza. Amekaa zake kimya. Kengele iligongwa, wanafunzi walikusanyika mstarini. Mwalimu alisimama na kuwatambulisha akina Joyce, Nana na Lucy na kuwaambia kwamba ni wanafunzi wapya wamehamia kwenye shule yao. Wakati wanafunzi wote wapo mstarini, Kudra aliwasili akiwa na baba yake. Waliingia ofisi ya mkuu wa shule. Baba yake akawa na maongezi ya siri na mkuu wa shule. Mzee alitoa bahasha tatu zikiwa zimejaa hela. Ndipo mzee akaongea, mkuu wa shule, nina vijana watatu. Nataka muhula huu waongoze. Majina yao yapo kwenye hizo bahasha.
Na bahasha hizo zipo na pesa za kutosha, milioni 1. Mkuu wa shule baada ya kusikia kiwango cha pesa kwanza alitabasamu na kusema, hilo ondoa shaka kabisa, wataongoza, wala usijali. Babake Kudra aliaga na kuondoka. Mkuu wa shule aliziangalia zile pesa akajisemea moyoni, matajiri mnahangaika sana, kama mtoto hana akili si ukubali tu. Kisha akaziweka zile pesa kwenye draw. Wanafunzi walianza kuingia kwenye madarasa. Jessica alitoa kitambaa cheupe ambacho kilikuwa na sumu ya unga. Alimfunika Samaira kwa sekunde 3. Kisha akakitoa. Akina Musa na Kudra waliona, kisha wakamkonyeza Jessica. Yes, kazi nzuri, Kudra alisema. Sasa hapa ndio msimu wangu. Kule kwa mkuu wa shule mzee alishamaliza. Na aka Kasamaira aka kanajifanya kana akili sana. Leo katalala tu darasani. Samaira alielewa mchezo alivyoingia darasani. Aligawiwa karatasi ya maswali na majibu. Alimwangalia Ariani mahali aliko. Aliona Ariani yuko bizi anajibu. Samaira alijibu mtihani ndani ya dakika 10. Alishamaliza maswali yote. Tambua kuwa Samaira ana uwezo wa ajabu. Alivyomaliza alilala. Sasa akina Musa na Kudra walianza kukonyezana na kusema, yes, tumemweza. Samaira alijifanyisha ana usingizi, lakini ile sumu haikumdhuru hata kidogo. Hatimaye walipomaliza mtihani walitoka nje. Jessica kwa mbwembwe alimuuliza Samaira, jamani, mbona ulikuwa umelala darasani? Samaira alimwambia, hata sikuelewa. Vipi, ulimaliza mtihani? Jessica aliuliza. Samaira alikaa kimya. Samaira alikaa kimya kwa muda, kisha alianza kuwaza. Jessica, huna wema. Nilikuokoa ulivyotaka kubakwa, halafu unataka kunifanyia hivyo, ila kwangu umechemsha. Alimjibu kwa nguvu kuwa hata sijui kama nimemaliza. Ariani alitoka kwenye chumba cha mtihani na kwenda kukaa kule nyuma ya madarasa. Alishangaa kumwona mrembo Joyce anakuja na kukaa karibu yake. Ariani, vipi mtihani umeuonaje? Akamjibu kuwa wa kawaida tu. Joyce macho yalikuwa kwenye uso wa Ariani. Alimwangalia na kusema, hakika we ni mwanaume wa pekee. Nani amekupa huo mvuto jamani? Mtoto alianza kuwaza mwenyewe. Mara Jessica naye alitia timu. Bila hata kuuliza, alimpiga mtoto wa watu na jiwe kichwani. Kisha akaongea, nyie wapuuzi nyie, mmehamia kwenye shule hii, mnichukulie mpenzi wangu, hapa hamumpati mtu. Maskini Joyce alianza kujihisi kizunguzungu huku damu zinamtoka kichwani. Alijaribu kuinuka akajikuta anayumba. Ile anataka kudondoka, mtaalamu Ariani aliwahi na kumdaka. Ile anamdaka Joyce, Musa naye alitia timu. Alitoa bisibisi na kutaka kumchoma Ariani. Maskini bisibisi ile ilienda moja kwa moja na kujikita kwenye paja la bibie Joyce. Joyce alipiga kelele za maumivu huku akiomba msaada. Jamani, nakufa. Nisaidieni jamani, nakufa mimi. Walimu na wanafunzi walikimbia na kuwahi nyuma ya shule. Ndipo walishangaa kumwona msichana aliyehamia shule ndo kwanza na siku moja tayari kaumizwa, damu zimeenea mwili mzima. Musa wala hakukimbia, alisimama pale pale. Ndipo Ariani alitoa maelezo kwa mkuu wa shule. Mkuu wa shule alitoa kauli moja. We Musa, nifuate ofisini. Kisha akaanza kupiga hatua kuelekea ofisini, huku mwalimu wa biology akimchukua Joyce na kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Musa, wewe ni mtoto wa mzee Obote yule tajiri? Mkuu wa shule aliuliza. Musa kwa kujiamini alijibu, ndiyo mkuu. Alijibu huku akionyesha kiburi. Mkuu wa shule alitabasamu. Aliongea, ngoja nimpigie baba yako simu. Mkuu wa shule alibonyeza vitufe kadhaa vya simu yake.
Baada ya muda kidogo, simu ilipokelewa na mazungumzo yalianza. Halo Mr. Obote. Ni mimi hapa mkuu wa shule, anaposoma kijana wako Musa. Upande wa pili sauti nzito ilijibu. Ehe. Kuna tatizo gani tena? Mkuu wa shule aliendelea kuongea. Mtoto wako bwana amepiga mwanafunzi mwenzake. Kisheria hilo ni kosa kubwa. Hivyo mtoto wako tunamfukuza shule. Mr. Obote alikohoa kidogo kisha akasema, Mkuu, kwa nini unafanya hivyo? Naomba tufanye yaishe hapo hapo shuleni. Haina haja ya mimi kuja na kutumia 600,000 sasa hivi. Kijana wangu aendelee kusoma. Mkuu wa shule alicheka huku mkono wa kushoto anagusagusa kitambi chake. Alisema, ongeza 100,000 bwana, iwe 700,000. Mr. Obote naye hakubisha. Alisema, sawa, nitafanya hivyo baada ya muda kidogo. Baada ya muda kidogo, simu ya mkuu wa shule iliingia SMS. Mkuu wa shule alitazama simu yake na kuona message ya M-Pesa. Alitabasamu alivyohakikisha kuwa ni pesa imetumwa. Alimruhusu Musa akatoka na kwenda darasani kuendelea na mitihani. Zilipita siku kadhaa baada ya tukio la kuumia kwa Joyce, huku Ariani kila akimtafuta Samaira waongee, Samaira alikataa na kusema kwamba hajisikii vizuri. Ukaribu wa Samaira ulimfanya Ariani kujiona kwamba na yeye ni mtu kati ya watu, lakini alijikuta anakosa furaha baada ya Samaira kukataa kata kata kuongea naye. Hatimaye walimaliza mitihani. Ariani alimfuata Samaira na kumshika mkono. Ariani alimuuliza Samaira, kwani hutaki kuongea na mimi? Ni kitu gani nimekukosea? Samaira hakujibu chochote zaidi ya kudondosha machozi. Kisha akamwambia Ariani, naomba uniache niende Ariani. Ipo siku nitakwambia eneo nisibu. Ariani hakuwa na la kufanya. Alimwachia Samaira akaondoka. Samaira alianza kuwaza, Ariani, nakupenda, lakini kila siku unakuwa kwenye matatizo. Najaribu kukaa mbali na wewe ili nisione ukionewa, maana nahofia kutumia hasira zangu na kuwadhuru watu wengine. Ariani, najua nakupa wakati mgumu, ila nitakueleza kwa undani zaidi. Ninahofia kwamba muda sio mrefu utapoteza mtu ambaye una ukaribu naye na upendi apotee, ila atapotea. Samaira alifuta machozi kisha akabeba begi lake na kuondoka zake. Alienda moja kwa moja hadi nyumbani. Tukija maeneo ya Tegeta, tunamwona mdogo wake na Abasi ambaye anaitwa Gwai. Alivyotoka shuleni na wenzake moja kwa moja alirudi nyumbani mida ya saa 8. Lakini siku hiyo hakumkuta mtu yoyote nyumbani. Gwai mwenye umri wa miaka 5 alitizama kufuli mlangoni, kisha akashika tumbo lake. Alishangaa utumbo wake ukiwa unaunguruma kwa fujo. Yote hayo chanzo ni njaa. Alikuwa anakabiliwa na njaa mno. Mtoto mdogo alikaa pale uani hadi ilipofika saa 10 jioni. Alihisi mwili ukilegea kwa njaa. Alianza kuwaza, sasa mama ameenda wapi? Halafu sasa leo hata hajanipa hela ya kula shuleni. Nimerudi nyumbani hayupo. Gwae ilibidi aondoke hapo nyumbani hadi kwa Mama Ashura akiwa na rafiki yake Rashidi ambaye walikuwa wanasoma darasa moja. Rashidi, mimi nimeenda nyumbani hata sijamkuta mama yangu. Sijui kaenda wapi. Halafu nasikia njaa. Gwae aliongea huku midomo yake kuonekana kukauka sababu ya njaa. Rashidi alimuuliza, kwani kaka yako Abasi anarudi lini? Gwae alitazama jua na kusema, huyu hadi jua lizame. Gwae alitizama kwa mama yake na Rashidi, mama ambaye anajulikana kwa jina la Mama Ashura. Aliona akipakua wali. Gwae alijikuta akimeza mate na kutamani walau autie kinywani. Hazikupita dakika 2, Mama Ashura alimuita mwanaye, Rashidi, njoo ule mwanangu. Rashidi aliitika, naam mama, nakuja. Rashidi alimwambia rafiki yake, Gwae, twende tukale, mamangu tayari ameshapakua. Gwae alitabasamu maana alikuwa amebanwa mno na njaa. Halafu kwa umri wake mdogo alikuwa akachoka. Alianza kumwelezea Rashidi, Mimi sijui mamangu kapatwa na matatizo gani. Jana usiku hata hajapika. Yaani kaja kapika uji bila sukari. Alafu amesema eti kunyweni, kama hamtaki acheni. Na mama aliondoka usiku huo huo. Hata sijui ameenda wapi. Natamani hata babangu angekuwepo. Najua angeninunulia maandazi na kachori. Kiukweli Gwae alikuwa mdogo lakini alikuwa na akili sana. Wakati huo Rashidi na Gwae waliingia kwa Mama Ashura. Walikuta kapakua sahani moja. Kisha aliweka chini kwenye mkeka. Rashidi alichukua maji akanawa mikono kisha akampa na Gwae naye anawe. Ile Gwae anaanza kunawa mikono, Mama Ashura alishika bakuli la kunawia mikono. Kisha kwa sauti ya juu akaongea, We mtoto koma, hapa hamna kula. Nasema kale kwenu. We mtoto, embu inuka nenda kale kwenu. Mama Ashura alimtimua Gwae. Rashidi alidakia na kusema, mama, mwache ale, amesema anasikia njaa alafu mama yake hayupo. Rashidi kabla hajamaliza alipigwa kofi zito na mama yake. Maskini Rashidi alilia sana. Kitendo cha kulia ndio alizidi kumchokoza mama yake. Mama Ashura alishika mpini wa jembe na kusema, Rashidi, nitakupasua. Aya, kaa kimya. Pumbavu wewe. Kaa kimya ule upesi hapo. Nitakupasua mimi, nyao wewe. Mama Ashura aliongea kwa ukali mno, tena kwa sauti ya juu, na kumfanya mwanaye atulie na kuanza kula huku analia. Wakati huo Gwae kasimama anaangalia rafiki yake anakula, huku tumbo lake likiunguruma na njaa. Mama Ashura alimshika Gwae masikio, alimvuta kwa nguvu hadi Gwae akalia, kisha akamrusha nje. Gwae alikaa hapo nje huku analia, maana alivutwa sana masikio. Mama Ashura akaanza kuongea tena. Tena we mtoto, hizi hasira nilizonazo zitakuishia wewe. Juzi nilimwomba mama yako wigi niende kwenye kitchen party, alininyima. Nilimwomba niazime gauni lake na mkoba, lakini mama yako alikataa kata kata. Na mimi nasema hivi, hapa chakula huli. Kama mama yako hayupo utakula udongo. Upo? Hebu toka hapo, usinitie kichefuchefu mie. Mama Ashura aliongea, ndipo Mama Bonge alidakia na kusema, yani hata mimi katoto sikapendi aka kalinigombanisha mimi na mme wangu. Juzi nilikuwa ile baya pale bondeni, si nilipata kabuzi fulani hivi tukiwa kwenye korido moja kwenye uchochoro wa pale kwa Mama Pita. Sikale kabuzi changu kalinikumbatia na kuanza kunibusu. Sasa haka katoto ndugu yangu, sijui hata kalitokea wapi, kaliniona. Kakaja kumwambia mume wangu kwamba kameniona eti niko na mwanaume, alafu tumekumbatiana. Yaani nakwambia shoga yangu, mume wangu aliwaka hatari. Yaani nimetokea kukachukia kaka katoto, kaende zake huko. Gwae aliinuka chini, ndipo aliangalia sebuleni kwa rafiki yake. Alimuona anakula. Alizidi kujisikia vibaya. Mara kuna muuza mitumba alipita jirani na kwa Mama Ashura. Mama Ashura huwa hapitwi na kitu. Alimsimamisha na kuanza kuchagua mitumba. Alichukua gauni mbili kisha akamnong'oneza muuza mitumba. Kaka, hapa sina hela. Halafu hizi nguo nimezipenda. Baadaye basi uje, mume wangu atakuwa hayupo anaenda kazini. Maana analinda, hivyo tutamalizana sawa? Muuza mitumba alijikuta anajilamba midomo baada ya kuona maziwa ya Mama Ashura alivyoyapiga jeki na blazia, kisha yakajaa vyema, huku kavalia dera lake na alivyojaliwa nyuma. Basi muuza mitumba alijikuta kwamba anaitikia kwamba watamalizana. Mama Ashura aliondoka akiwa ametabasamu. Tukirudi kwa Gwae, baada ya Mama Ashura kwenda kuchagua mitumba, rafiki yake alimuita walau apate vijiko viwili vya ubwabwa, kisha akipata na kikombe cha maji tumbo lake litatulia. Rashidi alikuwa anampenda sana rafiki yake, maana hata kwenye masomo huwa akishindwa hesabu Gwae anamsaidia. Gwae, njoo ule upesi, mama kaondoka, Rashidi alisema. Japo Gwae alikataa, ila rafiki yake alimlazimisha. Hakupenda amuone akishinda na njaa. Gwae kutokana na njaa kuwa kali alijikuta anakubali. Waliingia sebleni haraka na kukaa kwenye kamkeka kadogo. Gwae alipeleka matonge mawili mdomoni. Ili anapeleka mkono achukue tonge la tatu, Mama Ashura tayari alikuwa ameshaingia. Mama Ashura hakuwa na huruma hata kidogo. Aliruka na kusema, "We mtoto wa malaya wewe. Mama yako ameenda kutembea na mabwana zake huko. Alimuoa mume wake ili apate uhuru wa kutembea na wanaume za watu." Wakati huo Gwae ndio mkono unafika kwenye sahani. Alivyoshtuka baada ya kumwona Mama Ashura, alibaki vile mkono ukiwa kwenye sahani. Mama Ashura aliukanyaga mkono wa Gwae na kuukandamiza chini kwa nguvu. Ni sauti ya mfupa ilisikika ko, huku sambamba na kilio cha Gwae, "Mama, nakufa mkono wangu." Ndipo Mama Ashura aliutoa mguu wake, kisha akaangalia mkono wa Gwae, tayari umeshavunjika. Alicheka sana na kusema, "Hiyo ndio dawa ulikuwa unaitaka, si usikii wewe?" Maskini Gwae, mkono umevunjwa kisa kula tu. Je, nini kitaendelea? Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza kuipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store.